Hebrews chapter number 11, verse number 6, the Bible says, "And without faith it is impossible to please God, because anyone who comes to him must believe that he exists and that he rewards those who earnestly seek him."
Amen. Number 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamfuatao. Bwana asifiwe. Kitu cha kwanza kama Mkristo ni kuamini, huwa tunaamini. Bwana asifiwe. Sababu unapookoka ni kuamini, tunaamini ya kwamba kuna Mungu. Imani ni kutumainia mambo ambayo yatakuja. Bwana asifiwe. Tuangalie hapo 1 11 hiyo 1 tatuelekeza pia. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Faith ni kutumainia, sababu tunatumainia kwamba tutamuona Mungu. Bwana asifiwe. Mungu hatuko na yeye kama venye naona Ochieng, si ndivyo? Lakini tuna imani ya kwamba kuna Mungu na tutamuona. Bwana asifiwe. Hiyo ndio imani. Hiyo ndio faith. Na naamini kwa kwamba sisi sote tuko na imani. Bwana asifiwe. Maana tumeokoka. Bwana asifiwe. Sisi zote tuko na imani. Lakini hiyo imani, nilipokuwa nasoma Biblia, niliona kuna imani mara mbili. Bwana asifiwe. Kwa sababu niliona ya kwamba kuna imani ambayo haina matendo. Bwana asifiwe. Na kuna imani ambayo iko na matendo. Ni gani hiyo yenye haina matendo? James 2:14 to 20.
James chapter number 2 from verse number 14, the Bible says that, "What good is it, my brothers and sisters, if someone claims to have faith but has no deeds? Can such faith save them? Suppose a brother or a sister is without clothes and daily food. If one of you says to them, 'Go in peace, keep warm and well fed,' but does nothing about their physical needs, what good is it? In the same way, faith by itself, if it is not accompanied by action, is dead. But someone will say, 'You have faith, I have deeds. Show me your faith without deeds, and I will show you my faith by my deeds. You believe that there is one God. Good. Even the demons believe that and shudder."
Verse 20.
Verse 20, the last one. You foolish person, do you want evidence that faith without deeds is useless?
Pitisha hapo. Amen. Bwana asifiwe. Tusome kwa Kiswahili. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, imani ile yaweza kumuokoa?
Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu amwambie, enendeni zenu kwa imani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Lakini atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nikuonyeshe imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu kwamba imani pasipo matendo haizai. Bwana asifiwe. Hilo ni neno la Mungu. Inatuonyesha mtu aliye na imani lakini haina matendo. Na anamuuliza inakufaa nini hiyo imani isiyo na matendo? Verse 15 nasema, ikiwa ndugu mwanaume au ndugu